Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena wapenzi watazamaji na wasikilizaji kwenye chaneli yenu ya Bible Truth Prophecy Ministers, chaneli ambayo inatuandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo, lakini pia chaneli ambayo inatupatia matukio mbalimbali ambayo yanaonyesha kwamba siku sio nyingi tutaingia kwenye tabu, tabu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakapokuja tena mara ya pili. Kwa kadi siku zinavyosonga ndivyo ambavyo tunazidi kukaribia ujio wa Kristo, lakini ndivyo ambavyo tunazidi kukaribia zile pepo za majaribu ambayo siku sio nyingi Waadventista Sabato wote watahitaji kujaribiwa. Imani yao itajaribiwa kwa majaribu makali sana, na imani ya kila mtu itapimwa idhihirishe kama kweli tumejifunza kwa mwalimu wa Galilaya au tulikuwa tunakula kwa meza ya Yezebel. Ni wajibu wangu mimi na wewe kujiandaa vyema sana, sababu huu wakati, wapendwa, hauko mbali. Tunashuhudia wakuu wa dini wakiwa wanaunganisha majeshi yao pamoja chini ya Papa ili kusudi kuweza kuleta tabu ile ambayo tumekuwa tukitazamia kwa muda mrefu. Watu wa Mungu, tupo karibu sana na inapaswa kujifunza zaidi maandiko matakatifu na inapaswa zaidi kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yaani haki ya Kristo pekee ndiyo itaweza kutuokoa kwenye tabu iliyoko mbele yetu, wala sio kitu kingine. Sio ujuzi wa maandiko, sio ujuzi wa unabii. Hivyo vyote haviwezi kutuokoa kama tutakuwa mbali na Yesu. Kwa hiyo Yesu tumfanye kuwa senta maisha yetu. Yesu awe wa kwako binafsi. Hii itaweza kuboresha zaidi mahusiano yako na Muumbaji, na hii itakuongoza hata wakati wa taabu na changamoto ngumu. Basi unaweza ukawa spared, unaweza ukatunzwa, na inaelezwa wazi kwenye kitabu cha Testimony for the Church volume ya 5 ukurasa wa 753, nabii wa Mungu Ellen White anasema kwamba hivi karibuni kutatokea kipindi cha kusisimua sana kwa wote walio hai. Malumbano ya zamani yataanza tena, malumbano mapya yatazuka. Mandhari ya mambo yale yatakayotendwa kama maagizo katika dunia yetu bado haijapata kuingia katika mawazo yetu. Wapendwa, hivi karibuni kitatokea kipindi cha kusisimua mno kwa kila mwanadamu anayeishi katika ulimwengu huu. Kutatokea mambo ambayo hata katika akili zetu hayajawahi tu hata kuwazwa, mambo ambayo yatasimua ulimwengu wote, mambo ambayo yatatenga ulimwengu katika makundi mawili. Kwa kweli tunahitaji kujiandaa, sababu hatujui hata kiasi kidogo tu mambo ambayo shetani ameandaa ili kusudi kuwatesa watoto wa mwanadamu. Yeye anasema kwamba shetani yuko kazini kupitia kwa mawakala wake wa kibinadamu, wale wanaofanya juhudi ya kubadilisha katiba za nchi na kujipatia nafasi ya kutunga sheria inayolazimisha utunzaji wa Jumapili hawatambui hata kidogo matokeo yake yatakayokuwa. Hatari kubwa imetukabili hivi sasa. Sheria za nchi tunakoelekea zitabadilishwa, katiba za nchi zitatungwa tena upya, katiba zitaondoa uhuru wa dini, na nchi nyingi ambazo zimekuwa zikitetea uhuru wa dini zitakana kabisa katiba, na sheria za Jumapili zitaunganishwa tena katika katiba za nchi mbalimbali, na watu ambao watakataa kuitunza Jumapili watakumbwa na matatizo makubwa mno, hata kufa, watafukuzwa wasipate huduma mbalimbali za kijamii, hawatapata huduma mbalimbali ambazo zinamfaa mwanadamu kupata, na watachukiwa na mataifa kwa sababu ya jina lake Yesu. Na wakati tulio nao wapendwa, ni wakati wa kujiandaa mno, ni wakati wa kumtazama Kristo mno, ikusudi wakati huo utakapofika tuweze kuwa salama katika mikono ya Kristo. Wapendwa, tuko wakati wa mwisho. Asante. Na kabla ya kuanza somo hili wapendwa, tuweze kuwa na kipindi kifupi cha maombi na Mungu atubariki sana. Basi tuweze kupiga magoti, tuweze kuomba kabla ya kuanza somo hili. Karibuni sana. Baba yetu mwema, tunakushukuru mno kwa sababu unatupenda.
Penzi yako yatimizwe sana. Tunapokwenda kutazama somo hili katika siku ya leo, Roho wako mwaminifu atuongoze mno, tujiandae kwa ajili ya ujio wako ambao hauchukui muda mrefu. Neema yako yatosha, tusaidie kuwa tayari, sababu wakati uko mlangoni wa ujio wako. Saidie mtazamaji na msikilizaji, Jehova aweze kudumu kwa mwaminifu mpaka utakaporejea. Kwa Kristo Yesu, amen. Tumeshuhudia mkutano wa G7, tumeshuhudia mambo yaliyotendeka, tumeshuhudia Papa akihutubia kwa wakuu hao wa dunia G7, Group of Seven, akihutubia na kupokelewa kwa shangwe. Watu wa unabii tunaotambua ulimwengu unakoelekea, ni hatua nyingine imepigwa na mnyama, hatua kubwa nyingine imepigwa na mnyama kuelekea katika umoja wa dini. Hatua nyingine imeandaliwa. Wenye macho lazima tuweze kuona, na ni papa wa kwanza kuzungumza kwenye G7. Haijawahi kutokea wapendwa. Hili vuguvugu wapendwa, linatupeleka mwisho wakati, linatupeleka huyu mwana wa kuasi kupokelewa kama mtawala wa dunia, na malumbano ya zamani tena yatainuka tena, na wale wote ambao watapingana na hii nguvu wapendwa, wanakwenda kuondolewa katika ulimwengu huu. Itakachotuokoa tu ni uingiliwaji wa Yesu katika jambo hili linalokuja, sababu Yesu anakwenda kuingilia kati, na wote ambao wanashirikiana na huyu mnyama wa Ufunuo sura ya 13 atokaye katika bahari, wapendwa, watakumbwa na maangamizi ya mwisho. Usalama wangu na wako ni kukaa katika miguu ya Kristo. Tazama video hapa, Papa akihutubia G7, jambo ambalo lilikuwa litarajiwa kutokea hivi karibuni, sasa linatokea na tunashuhudia kwa macho yetu. Watoto wa Mungu wa Adventista wa Sabato, ni lazima tujiandae mno, sababu haya mambo tumeonywa kwenye roho ya unabii na sasa tunayaona kwa macho yetu. Hem, tazama wapendwa, tukio hilo litakusisimua sana.
World leaders, including U.S. President Joe Biden, who were meeting in southern Italy at the G7 Special Outreach Session dedicated to artificial intelligence June 14th.
Questa mia riflessione sugli effetti dell'intelligenza artificiale sul futuro dell'umanità ci conduce così alla considerazione dell'importanza della sana politica per guardare con speranza e fiducia al nostro avvenire. Come già detto altrove, la società mondiale ha gravi carenze strutturali che non si risolvono con rattoppi o soluzioni veloci meramente occasionali. Dobbiamo andare alle radici. Ci sono cose che devono essere cambiate con reimposizione di fondo e trasformazioni importanti. Solo una sana politica potrebbe averne la guida, coinvolgendo i più diversi settori e i più vari saperi. In tal modo un'economia integrata in un progetto politico, sociale, culturale e popolare che tenda al bene comune può aprire la strada a opportunità differenti che non implicano di fermare la creatività umana nell'intelligenza artificiale e il suo sogno di progresso, ma piuttosto di incanalare tale energia in un mondo nuovo. Questo è proprio il caso dell'intelligenza artificiale. Spetta a ognuno farne buon uso e aspetta alla politica creare le condizioni perché un tale buon uso sia possibile e fruttuoso. Grazie.
Je, mpendwa, ulikuwa unatarajia kwamba Papa angeliweza kuhutubia G7? Kuna siri gani iko nyuma? Lakini hata baada ya kuhutubia G7 alikutana na Joe Biden kwa siri, na kilichozungumzwa ilikuwa ni climate change.
Na vuguvugu ambalo litapelekea sheria ya Jumapili ni mabadiliko ya tabia nchi, na anaiweka dunia katika mkono wake sasa shetani kupitia upapa, na anawaandaa watu na waraka wake wa Laudato Si ili kusudi waweze kutengeneza sheria za Jumapili ambazo sheria za Jumapili zitakapotungwa, watu ambao watakuwa kinyume, ambao hawatotii umoja huu wa dunia, ambao hawatatii umoja huu wa dini na serikali, wapendwa, watakumbwa na maangamizi makubwa sana. Wote ambao hawataendana na hii New World Order wajiandae, kwa sababu wapendwa, sababu watachukiwa na ulimwengu wote, na ulimwengu utawatesa kwa sababu hawatakuwa tayari kutii maagizo ya upapa pamoja na Umoja wa Mataifa. Ni wajibu wangu mimi na wewe mpendwa kujiandaa mno, sababu wakati ulionao ni wakati mbaya. Na Mwokozi wa ulimwengu aliwahi kutuonya kwenye kitabu cha Mathayo sura 24 ya kwamba tutakapokuwa tunaliona chukizo la uharibifu likikaribia kama ilivyokuwa kwa Yerusalemu, basi maandalizi yalitakiwa kufanyika. Israeli waliambiwa watakapoona chukizo la uharibifu, waliokuwa milimani waliambiwa waliokuwa ndani ya Yerusalemu waliambiwa wakimbilie mashambani, wakimbilie milimani. Na ni agizo ambalo Mungu pia anatuagiza tunaposhuhudia vuguvugu hili, watoto wa Mungu ni lazima waanze kujiandaa vyema kiroho pamoja na kimwili. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15 mpaka 20, maandiko yanasema hivi: basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu. Asomaye na fahamu. Chukizo la uharibifu hili wapendwa, ni sheria ya Jumapili. Asema kwamba ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Waliokuwa Uyahudi walitakiwa wakimbilie milimani. Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi bani kuchukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Wapendwa, wakati tulio nao tunaonywa kabisa na Mwokozi wa ulimwengu kwamba wakati ulioko mbele yetu sio wakati wa kawaida, ni wakati wa mateso makali, ni wakati wa dhiki kuu, ni wakati wa changamoto ambazo itatakiwa tu wale watakaosimama wakati huu wawe wamejidhatiti kweli kweli, wamemjua Mwokozi wa ulimwengu, wamevaa tabia ya Kristo, wamepokea mvua ya masika, ndipo wataweza kustahimili changamoto iliyoko mbele yetu. Na ndiyo maana maandalizi makubwa yanatakiwa kufanyika kwa kujifunza maandiko ya Mungu kwa uaminifu. Yaani Biblia tujifunze kana kwamba hatujui kujifunza. Tusome roho ya unabii na tuwe watu wa maombi mno na tafakari. Wakati huu wapendwa, tukiziacha dhambi zote, sababu Roho Mtakatifu wapendwa hatomwagwa kwa mtu yeyote ambaye bado anaipenda dunia, bado anapenda dhambi. Na nabii wa Mungu anahitaji, nabii wa Mungu anatuwasa kabisa kwamba wakati ulioko mbele yetu sio wakati wa kawaida. Testimony for the Church volume ya 7 ukurasa wa 182, nabii wa Mungu anasema hivi: tunapokaribia hatari kubwa ile ya mwisho, jambo la maana sana kwetu sisi kwamba amani na umoja viwemo miongoni mwa vyombo vya Bwana. Nabii wa Mungu anasema kwamba watumishi wa Mungu wote ambao wanajiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo ni lazima wadumishe umoja katikati yao. Kwa nini? Kwa sababu wapendwa, tutashuhudia siku sio nyingi ulimwengu ukiwa kinyume na sisi, dini zinazopendwa na wanadamu ziko kinyume na sisi, serikali za nchi zitakuwa kinyume na sisi, ulimwengu wote utakuwa kinyume na sisi. Inahitajika umoja wa kina ambao wapendwa, utatusaidia mno kutiana joto na kujiandaa kwa taabu iliyoko mbele yetu. Sema ulimwengu umejawa na dhoruba na vita na ugomvi. Hata hivyo, chini ya kiongozi mmoja. Sikiliza mpendwa, chini ya kiongozi mmoja, Mamlaka ya kipapa. Watu wataungana kumpinga Mungu kwa njia ya mashahidi wake. Hatulioni hili wapendwa likitimia chini ya kiongozi huyu, chini ya kiongozi mmoja wapendwa, mamlaka ya kipapa. Wataungana pendo, wataungana na tunashuhudia huu mmoja. Hivi G7 ni ya kuongozwa na papa, ni ya kuhutubiwa na amepokelewa kwa shangwe. Ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezi kutukia, leo kinatukia mbele ya macho yetu. Kama kina Danieli leo hii wangeamshwa wakatazama mambo yanayotukia, wapendwa, wangetuonya sana kwamba mbona hamjiandai matukio haya tulionyeshwa kwamba yalikuwa nafunga historia ya ulimwengu. Kama Yohana wa Ufunuo angeliamshwa akaonyeshwa ulimwengu ulipofika, na watu wa Mungu jinsi tunavyojikongoja, wangelitoa machozi. Kama Ellen White angeliamshwa leo hii akaonyeshwa mambo yanayotukia na jinsi watu wa Mungu walivyo, angelitoa machozi. Kama mitume wa Mungu akina Petro wangeliamshwa wakaonyeshwa mambo ambayo dunia leo imefikia, wangelitoa machozi. Lakini idadi kubwa ya watoto wa Mungu wanacheka na ulimwengu. Haya mambo hata hawana muda nayo wapendwa, hawajiandai kwa ajili ya tukio lililoko mbele yetu. Wapendwa, kama hatujiandai na changamoto iliyoko mbele yetu, tutakutwa hatujajiandaa. Wa Mungu anasema kwamba muungano huo umeimarishwa kabisa na yule mwasi mkuu Shetani. Na huu muungano wapendwa, unaimarishwa na mwasi mkuu Shetani akitumia upapa. Na sisi lazima tujiandae wapendwa, sababu hatuwezi kupuuza hizi ishara. Yesu alisema kwa mtini jifunzeni. Ndivyo Yesu alivyosema, kwa mtini jifunzeni. Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 kinaeleza wazi huu moja. Sikiliza mpendwa, Ufunuo 17 mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Sikiliza Yohana anavyozungumza, anasema hivi: na yule mnyama aliyekuwako naye hayupo, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenda kwenye uharibifu. Upapa. 12. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado. Anasema lakini watapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Tunakoelekea mwishoni, wapendwa, dunia yetu hii itagawiwa katika majimbo 10, na ulimwengu huu wapendwa utakuwa na watu ambao watakuwa wanashirikiana na huyu mnyama, na tunaona vuguvugu hizi G7 tunazishuhudia wapendwa. Huu ni vuguvugu ambalo linakwenda kumfanya Papa kutawala tena dunia kwa mara ya pili, kwa awamu nyingine tena, sababu awamu ya kwanza alipoteza wakati 1798 baada ya Berthier jenerali wa Napoleon kumkamata Papa Pius wa sita na kwenda kufia uhamishoni, na jeraha lake la upanga limeanza kupona 1929 wakati wa Benito Mussolini kuitambua tena Vatican kama nchi ndani ya nchi. Na tunakoelekea mwishoni, wapendwa, changamoto hii inapozidi kufunuliwa kwetu, Mungu anahitaji watu wake waweze kujiandaa, sababu wakati huu uko mbele yetu, na kama hatujiandai wapendwa, tutakutwa hatujajiandaa. Ni lazima tujifunze Biblia, tujifunze maandiko kwa upendo, tujifunze maandiko wapendwa kwa kina zaidi, lakini tukidumisha upendo kati ya vyombo vya Mungu, lakini tukiwa watu wa maombi, sababu changamoto hii wapendwa iko mbele yetu. Hatuwezi kupuuza hizi ishara ambazo Mwokozi anazionyesha. Hivi anavyozungumza Yohana 12 nasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini watapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa, sikiliza mpendwa, hawa wana shauri moja. G7 Na nchi zingine UN So, hawa wanashauri nini? Moja. Yaani kukutanika huko kwa G7 ni wanashauri, wana wazo moja, na wazo hilo ni lipi? Nasema nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Kwa watampa huyu mnyama upapa nguvu zao na mamlaka aweze kuongoza. Nasema hawa watafanya vita na mwana kondoo na mwana kondoo atawashinda. Tunapoelekea mwishoni, wapendwa, Yesu mwana kondoo atafanya vita nao, watafanya vita naye na mwana kondoo atawashinda. Kwa nini? Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa wateule na waaminifu. Ndicho kinachoelekea wapendwa, kwamba Jehova na amri zake zitakanyagwa chini na hii mamlaka, na watafanya vita na mwana kondoo, mwana kondoo atawashinda. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Bwana wa bwana. Kutakuwa na makundi mawili tu, hakutakuwa na makundi matatu. Kundi la wale walio na Jehova na kundi la pili ni kundi la wale walio na mnyama. Kwa tunapoona vuguvugu ya G7 pamoja na huyu mnyama wapendwa, tujue kwamba pia kuna kundi jingine ambalo wapendwa linamtii Mungu na sheria zake. Kundi jingine ambalo litakuwa linajiandaa kuvunja sabato ya Bwana. Kuna kundi moja ambalo litakuwa linaitii sabato ya Bwana, sabato ya amri ya nne. Kumbuke siku ya sabato itakase. Kwa hiyo huu mmoja wapendwa unaongozwa na mamlaka ya upapa. Huu mmoja mwingine unaongozwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hawa wana shauri moja. Shauri lao hawa G7, Umoja wa Mataifa, ni kumpa nguvu huyu mnyama atawale tena dunia kwa muongo wa pili. Huu muongo Yesu anakwenda kuingilia kati. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kinaeleza wazi kwamba hii nguvu inayotoka katika bahari ni upapa. Anasema nabii wa Mungu, Ufunuo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yohana anasema kwamba kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Bahari wapendwa, ni maji mengi, maana yake anatoka kwa watu, anatoka kwa G7, anatoka kwa Umoja wa Mataifa, yaani anatoka katikati ya watu huyu mnyama. Na mnyama kulingana na Danieli 7 inasema wazi ni ufalme au ni mfalme mwenye pembe kumi, pembe kumi na vichwa saba, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru. Ana majina makufuru. Kukufuru maana yake ni kukiri kwamba yeye yuko sawa na Mungu, ni kukiri kwamba anaweza kusamehe dhambi. Ni mamlaka hii tu ya kipapa ambayo inasema kwamba iko sawa na Mungu, maana wanamuita holy, wanamuita mtakatifu. Kwa hiyo ni huyu ambaye ana majina makufuru, anasema yeye ni mwakilishi wa Kristo, anasema yeye anaweza kusamehe dhambi. Anasema na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, tabia za Uyunani. Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, tabia za Umedi na Wajemi, na kichwa chake na kinywa chake kama kinywa cha simba, tabia ya Babeli. Yule mnyama akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Ndicho kinachofanyika, kumstajabia huyu mnyama wa upapa. 4, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Nani awezaye kufanya vita naye? Nani kama Papa wa Vatikani? Ndiyo sauti zinasikika, ndiyo sauti zinasikika. Nani awezaye kufanya vita naye? Yuko mmoja, mwana kondoo wa Mungu aliyeshinda mauti pamoja na kifo. Huyo ndiye atafanya vita naye. Japo watakatifu wake, watoto wa Mungu, watapitia changamoto ngumu sana kwenye mamlaka ya upapa tunapoelekea, bado wana ushindi, maana watashinda, sababu Yesu alishinda. Ni wajibu wako mimi na wewe kukaa nafasi iliyoshinda, nafasi ya walioshinda, nafasi ya Yesu, sababu yeye Yesu ameshinda. Upapa hautoshinda, Yesu atashinda. Mamlaka ya shetani wapendwa, Mamlaka ambaye siku sio nyingi inakwenda kufutiliwa mbali. Wana jambo lao ambalo siku sio nyingi ulimwengu wote utaustajabia upapa, na tunashuhudia leo G7 wakistajabia papa. Tutashuhudia tena mambo mengi yanayokuja, ulimwengu wote utakuwa kinyume na sheria za Mungu. Kwa kumpatia mwana wa kuasi siku ya kwanza ya juma. Testimony for the Church volume ya 5 ukurasa wa 451, nabii wa Mungu anasema hivi: kama vile kukaribia kwa majeshi yale ya Kirumi kulivyokuwa ishara ya maangamizi ya Yerusalemu ilivyokuwa karibu sana kwa wanafunzi wake wale. Nabii anasema kama ilivyokuwa kwa Israeli kukaribia kwa jeshi la Kirumi, kama ilivyo leo tunapoona ishara hizi za mwana wa kuasi akiwa anaongoza wakuu wa dunia. Hiyo ndiyo ishara ya kwamba tumekaribia mwisho wa dunia, tumekaribia mwisho na kufunga historia ya dunia hii. Na huu ni ukweli usiopepesa macho ya kwamba siku sio nyingi tunaingia kwenye tabu, siku sio nyingi mlango wa rehema unafungwa, siku sio nyingi wapendwa, tutalazimishwa kushika sheria Jumapili kwa lazima. Siku sio nyingi Yesu anaingilia kati, siku sio nyingi historia ya dunia hii inafungwa na mlango wa rehema kwa wote ambao hawajatubu utafungwa. Siku sio nyingi, mapigo saba ya mwisho yatamwaga. Biblia anasema kwamba hivyo ndivyo uasi huu unavyoweza kuwa ishara kwetu. Anasema hivyo ndivyo uasi huu, uasi gani huu wa mwana wa kuasi, kujitukuza kama Kristo, kujitukuza kama Mungu. Hivyo ndivyo uasi huu unavyoweza kuwa ishara kwetu. Hiyo ndio ishara wapendwa, kwetu kwamba kikomo cha uvumilivu wa Mungu kimefikiwa. Yaani wapendwa, hizi ndizo ishara kwamba kikomo cha uvumilivu wa Mungu kimefikiwa. Maovu ya Babeli mkuu yamefika mbinguni. Maovu ya huyu mwana wa kuasi imefika mbinguni, na ya kwamba kikombe cha maovu ya taifa letu kimejaa, na ya kwamba mamlaka na ya kwamba malaika yule wa rehema karibu ataluka kwenda zake asirudi tena kamwe. Pendwa, hii ni ishara ya kwamba uvumilivu wa Mungu umekaribia kufika mwisho. Tunaposhuhudia hii mamlaka ikinena kama joka, hii mamlaka bado kuna umoja unaotafutwa hapo kati ya Marekani na huyu mnyama, na tumeona kwamba walikuwa na mazungumzo ya siri. Unafahamu ni yapi mpendwa? Ulimwengu wetu unajiandaa kwa taabu inayokuja. Watu wa Mungu wafanye nini wakati ulioko mbele yetu? Sikiliza mpendwa, nabii wa Mungu nazungumza wazi. Hivyo ni Herald 1889, lakini pia Bible Commentary volume 700 kurasa wa 975 nasema hivi: hebu watu wa Mungu wanaozishika amri zake, watu wa Mungu wanaozishika amri zake, wasinyamaze wakati kama huu. Wale wanaoshika amri zake, huu ndio wakati wa kupaza sauti. Hakutakuwako na muda mwingine ambao kama hatutapaza sauti sasa tutakaopata kuionya dunia. Hautakuwepo, haupo tena muda mwingine zaidi ya huu muda huu ambao Yesu anazidi kupigia kelele wale malaika wanne Wakizuia pepo za nchi zisivume, wakizuia changamoto zisivume, wakizuia vita zisivume katika nchi, mpaka watumwa wa Mungu watakapokuwa wamepeleka ujumbe huu na kutiwa muhuri. Huu ndio wakati wa kuionya dunia. Asema hivi, wasinyamaze wakati kama huu, kana kwamba tulikuwa tunaikubali hali hii na kuipenda. Kuna matarajio mbele yetu ya kupigana vita vya kudumu. Sikiliza mpendwa, yaani kama hatutaionya dunia leo hii, nasema mbele yetu kuna matarajio ya kupigana vita vya kudumu kwa hasara ya kufungwa na kupoteza mali zetu na hata maisha yenyewe katika kuitetea sheria ya Mungu ambayo itabatilishwa kwa sheria za wanadamu. Huu ndio wakati mbele yetu tuna matarajio ya kupigana vita vya kudumu mno, na kama huu wakati wapendwa, hatutumii vyema kwa kueleza wengine habari za Kristo, kwa kueleza wengine habari za Mungu, wapendwa, tutarajie kupigana vita ya kudumu. Na watoto wa Mungu tunaanza kujifunza maandiko matakatifu sana. Tunapaswa kuwaonya wengine juu ya hatari iliyoko mbele yetu, sababu wako ndugu zetu, wako mama zetu, baba zetu, dada zetu ambao hawamfahamu Kristo bado na ambao kila kukicha wanalala mauti pasipo kumfahamu Mungu. Tutajibu nini Yesu atakapokuja mara ya pili? Yaani tunafahamu kweli, lakini tunaogopa kuambia watu ukweli kwa sababu ya kuogopa kusemwa ni wachochezi. Tunaogopa kusema ukweli, lakini watu wetu wanalala mauti pasipo kumjua Kristo. Na sisi wapendwa, tupo, tuko hai, tunaishi. Wapendwa, tutatoa hesabu juu ya mambo yote tunayokujia. Tutatoa hesabu juu ya mambo yote ambayo wapendwa hatuyatilii maanani. Mungu ametupatia roho ya unabii, ametupa ujuzi juu ya vitabu vya Danieli na Ufunuo. Tumepewa kuinua sheria ya Mungu, na bado kama hatufanyi jitihada kuambia wengine juu ya hatari iliyoko mbele yetu wapendwa, na sisi tutahusika kwenye mapigo saba ya mwisho kama hatuelezi ukweli, kama hatuambii wapi tumefikia, kama hatuelezi ukweli. Review Herald 1888, nabii wa Mungu anasema hivi: wale waliokwisha kuonywa juu ya matukio yaliyo mbele yao hawapaswi kukaa wakiwa wanaingojea kimya kimya zoruba ile inayokuja. Sikiliza, wakijifariji wenyewe kwamba Bwana atawalinda wale walio waaminifu katika siku ile ya taabu. Unajua watu wanajifariji kwamba Mungu amesema atatulinda, Mungu amesema sheria ya Jumapili itakuja tu, kwa hiyo hatuna haja ya kuanza kuogopeshana, hatuna haja ya kuanza kuhubiri haya mambo, hatuna haja. Ndivyo wanavyojifariji. Nikwambie mpendwa, ni kwamba upo kwenye udanganyifu, kama na wewe upo katikati ya wao, kati yao watu, upo kwenye udanganyifu mkubwa mno, sababu unapingana na shuhuda za Mama White na wanaohubiri ya mambo wanaitwa kuwa ni wachochezi, wanaitwa kuwa ni watu wanaoharakisha mateso. Mateso yametabiriwa yatakuja, hata kama tukiharakisha yapo tu, tukiachelewesha yapo tu. Tusubirie, tusiyahubiri mambo, wasijue ukweli watu wamefikia wapi kwenye historia ya unabii. Je, tutulie kweli? Haiwezekani. Nabii anasema hivi, yatupasa sisi kuwa kama watu wanaomngojea Bwana wao, si kwa kukaa bila kazi, bali kwa kufanya kazi kwa juhudi nyingi, kwa imani isiyotikisika. Huu sio wakati wa kuiacha mioyo yetu kujazwa na mambo yale yasiyo na maana.
Yaani wapendwa, sio muda wa kuijaza mioyo yetu na mambo yasiyo na maana, mambo ya dunia, mambo ambayo yanatufurahisha kwa kitambo. Sio muda. Vuguvugu hilo la Jumapili hivi sasa linasonga mbele gizani. Viongozi wake wanaficha hoja halisi. Viongozi hao G7 na watu wengine wanaficha tu hoja halisi. Na wengi wanaojiunga na vuguvugu hilo wao wenyewe hawaoni ni wapi mkondo wake wa chini unakokwenda. Kuna idadi kubwa ya viongozi wa dunia hawajui vuguvugu hili linakokwenda. Papa wa Vatican anawaingiza kwenye changamoto hata wao hawajui. Sasa ni wajibu wetu sisi tunaofahamu haya matukio, wale tuliokwisha kuonywa juu ya matukio haya, tupaze sauti zetu. Watu wanajiunga kwenye muunganiko ambao hawaijui, idadi kubwa hawajui wanachokifanya. Wanafurahia tu pesa za mnyama, wanafurahia tu mambo ya mnyama, ufadhili wa mnyama, lakini hawajui wapendwa, kila ambacho kinakuja nyuma. Tuwaambie. Sema itikadi zake ni laini na mwonekano wake ni wa Kikristo. Ndio ni wa Kikristo, lakini litakaponena litaifunua roho ile ya joka. Hili tukio la Jumapili litakapofika, wapendwa, tujiandae kwa taabu inayokuja. Itakapofika hili jambo, watu watashuhudia ya kwamba walichelewa kupeleka ujumbe. Walijua, unajua Waadventista wanatarajia mambo, wanatarajia kwamba kuna muda mbele mkubwa sana, kwamba mambo yako vizuri mbele, kwamba Mungu atawalinda wakati wa taabu kama wao ni waaminifu. Roho ya unabii nakataa. Kama hatujiandai sasa hivi na kupeleka ujumbe sasa hivi, wapendwa, tutakutwa na changamoto ngumu sana mbele yetu. Ni jukumu letu kufanya yote yaliyo katika uwezo wetu kuiepusha hatari hii inayotishia. Tungejitahidi kuzizima hisia za chuki kwa kujiweka wenyewe katika nuru ile inayofaa mbele za watu. Tungeweka mbele yao hoja halisi ya jambo hilo, wapendwa. Unaona, tungeweka mbele zao, tuzime hisia zote za chuki, tuweke tu hoja zote mbele yao ya kwamba wapendwa, sio kwamba ya mambo tunahubiri kanisa tunachukia watu, hatuchukii watu, lakini lengo letu ni kuweka hoja zote mbele yao, wachague wenyewe. Hivyo kuingilia kati kwa kupinga kunakofaa dhidi ya hatua za kuweka vizuizi uhuru wa dhamiri zetu. Sema nabii wa Mungu, yatupasa kuyachunguza maandiko na kuweza kutoa sababu kwa imani yetu. Tuwaambie watu ni wapi wapendwa tumefikia katika unabii. Tuwaeleze watu ni wapi vuguvugu hili la Jumapili linaelekea. Tuwaeleze watu ya kwamba hawa G7 kwamba lengo lao ni moja tu, kumpatia nguvu huyu mnyama atawale dunia. Tuwaeleze watu ya kwamba vuguvugu hili wapendwa litawaingiza watu kwenye taabu ya mwisho. Tuwaeleze wapendwa ya kwamba vuguvugu hili linakwenda kuifanya dunia kuwa kinyume na Mungu. Tuwaeleze wazi ya kwamba vuguvugu hili wapendwa litamfanya Yesu aingilie kati. Tuwaeleze wazi watu ya kwamba mlango wa rehema karibu utafungwa. Tuwaeleze watu ya kwamba kama hatutashika sheria za Mungu tutakutwa na mapigo saba ya mwisho. Ni lazima tueleze watu ni wapi tulipofikia katika historia ya ulimwengu huu. Lazima wapendwa, tuwaeleze watu, tuwaambie ukweli, tusiwafiche watu, wataangamia. Lazima wapendwa, tuwaeleze ndugu zetu kwamba ni wapi tulipofikia. Tusiogope kusudi tuweze kuwafurahisha watu, sababu ujumbe wetu ni wa uzima na mauti.
Najua Mungu anazungumza wazi kwamba our message is life and death message. We need to awaken the people to rise from their slumber, watoke kwenye usingizi wao wa kiroho. We need to preach the three angels message. We need to go forward without ceasing. We need to raise the standard of our religion. We need to preach the three angels message without ceasing, because our neighbor are dying in ignorance. Of people are still sleeping. They dream. They dream more years to come. But it's few years to come to the Sunday law. Sunday law is making its way into darkness. And we need to raise our standard to preach the gospel. We need to raise our standards. Mungu anazungumza, nabii wa Mungu anazungumza Gospel Workers ukurasa wa 391 na 392, anasema kwamba hatuwezi kufanya kazi ili kuwafurahisha watu wale watakao utumia mvuto wao kukandamiza uhuru wa dini. Hatuwezi wapendwa. Anasema kwamba na kuanzisha hatua za ukandamizaji ili kuongoza au kuwalazimisha wanadamu wenzao kuitunza Jumapili kama Sabato. Siku ya kwanza juma sio siku ya kuheshimiwa. Ni lazima watu wapendwa waelezwe kwamba siku ya saba Jumamosi ndio siku ya ibada. Ndiyo amri ya Mungu inazungumza hivyo, inazungumza wazi kwamba ikumbukwe siku ya Sabato na kuitakasa. Kitabu cha Kutoka 20:8 mpaka 11. Lazima wapendwa tuamke na tuwaeleze watu ni wapi kwenye historia ya ulimwengu huu tumefikia. Nasema kwamba Jumapili ni sabato ya bandia na washiriki wa familia yake Bwana hawawezi kushirikiana na watu hao wanaoitukuza siku hiyo na kuivunja sheria ya Mungu, sheria ya Yehova, kwa kuikanyaga chini ya miguu yao sabato yake. Watu wa Mungu hawapaswi kupiga kura ili kuwaweka watu kama hao katika ofisi, maana wanapofanya hivyo wanashiriki pamoja nao dhambi zile watakazozitenda wakiwa ofisini. Gospel Workers, ukurasa wa 391. Hawa watu hata kuweka ofisini hatupaswi. Pendwa, tunaelekea mwisho mno. Tusipuuze hizi ishara, sababu Mungu anahitaji tuamke, hitaji tuamke. Yale mambo yaliyokuwa melala basi tuyaamshe, tuiamshe na tujiandae kwa ajili ya ujio wake, tujiandae kwa ajili ya Sunday law iko mbele yetu. Watu wanatazamia mambo makubwa mbele, wanatazamia maisha mbele yenye ustawi, wanajua kwamba changamoto hii haipo mbali, lakini kiukweli ni kwamba we have reached the limit of God's mercy. Tumefikia kiwango cha ukomo wa rehema za Jehova. And Christ is coming soon to punish this earth. Na Yesu anakuja karibuni kihukumu hii dunia. Where will you be? At which side do you decide? You will be on the mark of the beast and to receive the mark of the beast, or you will be on the mark of Jehovah, Jehovah's Sabbath.
Saturday as the day of worship? Or will you be on Sunday as the day of worship? The day is coming. The day is near. We will be forced to worship on Sunday at Sabbath. And the time for preparation is now, right now. We need to prepare now. We need to prepare our vessel. We need to raise our standards because the time is almost finished. Time is almost finished. Then the end is near. It's like in the day of Noah. The people were pleaded that the storm is coming, but they were ignorant. At the day of Lot, the people were told that the storm is coming. They were ignorant. Now we have come on the day of Noah. We have come on the day of Lot. The people are still ignorant, even in the Seventh Adventist Church. People are ignorant. Poor in faith. Trusting on leaders. We sought studying the word of God, the spirit of prophecy. They have decided to follow the blind. This is the moment of destiny. It is a moment of destiny. We need to decide now. It is the time to decide. We have no time. We have no time. We can't ignore the sign. We can't ignore the Pope movement. We can't ignore the movement of the beast to conquer the leader all along the world. We can't ignore. It is time to wake up. We have no time. My brothers and sisters, we have no time. It is time. It is time. It is right now. Don't wait tomorrow. Don't wait tomorrow. Don't wait tomorrow. It is time now, my brothers and sisters. So my brothers and sisters, be led and stay led. Na tufunge kwa ombi tunapohitimisha masomo haya. Tujiandae kwa ajili ya ujio wa Kristo ambao hauchukui muda mrefu. Karibu. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa somo hili la wakati wa sasa. Hatuwezi kupuuza ishara za Papa wa Vatikani kuwaleta wanadamu, kuwaleta viongozi, kuleta dini zingine katika umoja. Hizi ni ishara za ujio wako. Sasa tuongoze tuweze kujiandaa, sababu wakati huo uko mbele yetu, wakati ambapo Jumapili itashinikizwa kama ibada na hatuwezi kuwa tayari kama tukutafuti. Tusaidie mno, nawe pia utukamilishe. Roho wako Mtakatifu awe kiongozi, tudumu kwa uaminifu mpaka utakaporejea. Tusaidie kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini ukiwepo wewe yote yawezekana. Asante, imani yetu ni kwamba utatenda na kuzidi. Jina la Yesu, amen. Mungu wetu atubariki sana na tuandae kwa ajili ya ujio wa Kristo ambao hauchukui muda mrefu. Maranatha, Yesu anakuja tena mara pili. Usahau ya kwamba mapambano bado yanaendelea.